Niko hapa Nairobi. Mimi nataka kuongea kwa mada mbili, na hizi mada zimeniguza sana. Nasikia kama watu wanaongea mara Gachagua atachukua Nairobi. Wewe, mimi nataka kuambia Gachagua, Nairobi sifikirie ni yako. Hii Nairobi haijulikani. Leo wacha nikwambie, hata William Samoei Ruto anajua yeye mwenyewe hawezi chukua Nairobi. Alipenya tu kupata governor wa Nairobi na Sakaja. Na hii Nairobi akikuja na hiyo party yake ya DCP, hata alete nani, hata alete Jaluo, kuna mali nyakileta hawezi chukua. Hiyo ni kitu inafaa Gachagua ajue mali yako. Na mimi nataka kuongea mada ingine hapa. Winnie Odinga, umetuacha lakini haina shida, bado sisi tupo, bado tuko na wakina Babu Owino na kina Sifuna, bado tuko gangari bana, na hakuna kitu itatustua. Wewe enda, wazazi wamekuita. Lakini leo mimi nataka niwaambie watu wa ODM, Raila Amolo Odinga hakukuwa mjinga kutengeneza party yake ya ODM. Na ukiona mavijana wenye wametoka kwa ODM, wakina Sifuna na Babu, bado hawajatangaza wametoka. Bado hawajatangaza wametoka. Na nilisikia kama mtu anasema ati watu wa one term na two term nyumba yao ni ipi? Na mimi leo nataka niwaambie wale mavijana wako na mpangilio ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Mavijana wamekaa chini hapa hawana kazi. Mpe yule jamaa kuna swali, mpe.
Order.
Walibro lawa.
Kwa nini?
Ati hatuna kazi, tumetoka kazi. Sisi tumetoka kazi. Kama yeye hana kazi aseme yeye hana kazi. Amesema hapo.
Niulize swali.
Oh, kwa kamera.
Mwambie member toe jacket kwanza.
Hili ndio swali. Wewe umetuambia Gachagua hawezi pata sehemu zingine viti hapa Nairobi hata asiposimamisha, hata akisimamisha Mjaluo. Swali ni hili. Gachagua akiwa na hizo kabila zimehesabiwa venye Ruto amehesabu, Waluhya kadhaa, Wakamba, Wakikuyu na Wakisii. Kando na Ruaraka, ni sehemu gani inaweza shinda Gachagua kushinda, na ni nani huyo atakuwa ameshinda?
Unajua hiyo swali umeniuliza? Hiyo wewe si Gachagua, Gachagua ndio inafaa niulize hiyo swali. Hiyo swali yenye umeniuliza, Gachagua ndiye ataniuliza. Mimi nataka kuongea kwa maviongozi wale wenye wanatukana. Wale maviongozi wenye wanatukana juu ya gari wakitukana wa viongozi wenzao. Mwananchi akitukana anashikwa. Kiongozi akitukana anaachiliwa. Na mimi leo nataka kusema wa viongozi wale wanatukana maviongozi wenzao, kuweni na heshima. Heshimu kiongozi mwenzako vile unajiheshimu. Na hiyo si tendo nzuri ya kutukana kiongozi mwenzako. Mimi nasema leo kama Mike kijana mdogo, mimi hata saa hizi mimi nasema nikitukana kiongozi saa hizi nitashikwa. Na nitauliza nikishikwa ni sababu nimeshikwa, na mbona yule kiongozi akitukana, mbona shikwi? Hiyo pia ni hatia kweli? Hiyo si hatia. Na mimi leo nataka niwaambie, leo mimi nataka niwaambie wananchi, leo nataka niwaambie wananchi wa Kenya, mimi nawaomba leo, mmekuwa mkiteseka sana kwa hizi serikali zote, hamjawahi ona serikali nzuri yenye mnafurahi nayo. Na mimi nataka niwaambie kubadilisha nchi ni kuchukua ID na kuchukua kura. Na nchi yetu ya Kenya tutaendelea. Na mimi nasema leo Kama we kijana yenye unanisikiza saa hii, kesho utakuwa na familia. Na je, unajiuliza familia yangu itakuwa vipi? Na hii serikali yetu, mimi kama leo mimi nitakuwa nikisema one term, na niko na sababu kusema one term. Na hii serikali yetu ya William Samoei Ruto ni serikali yenye watu wanauawa. Na hii serikali ya William Ruto,
Maliza, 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 30 seconds.
Namaliza. Na hii serikali wenye pia wanasema ati wako kwa two term, hao watu ndio njaa inawauma mbaya sana. Watu wanafanana. Heri tumkuje kwa one term, tupeleke Ruto nyumbani, tubadilishe nchi kwa nchi nzuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.